Mchakato wa kubadili katiba umeonekana kuchacha wikendi hii, huku sasa naibu rais William Ruto akionekana kutoa misimamo kinzani kuhusu mustakabali za zoezi hili.
Na Ruto alionekana kuashiria kushirikiana na Rais Uhuru Kenyatta kuhusu mwelekeo wa vipengee tata. Ruto pia ameonekana kuashiria kutokuwa na haja kabisa ya kubadili katiba.
Na kama Kazogunga anavyoarifu ni kwamba wanaounga mageuzi wameendeleza zoezi la kukusanya sahihi.
Ni sehemu tu ya maandishi katika mtandao wa kijamii wa naibu rais William Ruto akizungumza kwa mara nyingine kuhusu mchakato wa mageuzi ya katiba kupitia BBI. Naibu rais akionekana kulegeza msimamo wake mkali kuhusu mchakato wa kuifanyia katiba marekebisho, huku akikiri mswada wa kura ya maamuzi uliozinduliwa Jumatano umeshughulikia maswala nyeti yaliyoibuliwa na wadau. Hata hivyo, Ruto amekaripiwa na mashabiki sugu wa BBI wanaomtaja kama asiye na msimamo thabiti. Mwenyekiti mwenza wa kamati tekelezi ya BBI Junet Mohamed akimshinikiza Ruto kutia saini fomu za kuunga mkono BBI iwapo ni mkweli.
So together with the former Prime Minister Raila Odinga.
Haya yakijiri huku wakazi wa Mombasa wakihudhuria zoezi la kutia saini mchakato huu wa kugeuza katiba. Hapa wenyeji wakiahidiwa kwamba masuala ya ukosefu wa ajira, uchumi wa bahari na swala la ardhi limezungumziwa vilivyo katika BBI.
Vile vile pia utasikia watu wanasema labda uchumi wetu, mambo ya bahari kama watu wa pwani. Is that been addressed? Sisi kama wajumbe wa pwani na magavana wetu tukiwa nao mbele tuliweza pia kupendekeza matakwa yetu.
Ikiwa tuna malengo ya kuona kwamba matunda ya BBI yanaweza kupatikana katika nchi yetu.
Leo ikiwa siku ya nne tangu kuzinduliwa rasmi kwa mchakato wa kutia saini mswada wa BBI, magavana wa kaunti kama vile Tharaka Nithi, Kisii na Nyeri wamezindua rasmi katika kaunti zao zoezi hilo.
Let us sign, sign, sign and sign ili tuende kutengeza katiba ya Kenya so that we negotiate for our resources tukiwa pale ndani.
And that is why we are going to ensure that we collect not 100,000 signatures, but even more than that.
When we were launching the BBI here, that the youth will be able to be accommodated in a full way. What has happened? They have come out with a youth commission.
Kazogunga, Runinga ya Citizen.